Sema eh. Eva akapewa matunda, akapewa matunda, akapewa matunda na yule Ibilisi akamwambia, mpelekee, pelekea mume wako, wewe si umeshakula, si umefurahi? Ndio maana nasema uwe makini. Eva amechuma lile tunda, amekula, akajisikia vizuri, akajisikia yuko safi, ni tamu. Kumbe hakujua, hakujua, hakujua. Wacha tuchambue hichi kitabu sasa. Je, wanawake siku za leo wako makini? Hili ni swali. Je, wanawake siku za leo wako makini? Kwa sababu tunataka tujifunze kwa Eva mwenyewe. Wewe mwanamke jifunze kwa Eva, na sisi wanaume tutajifunza kwa baba yetu Adamu. Tunahitaji kuwa makini, si wanaume si wanawake, tunahitaji kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 6 ndio tunaanza kupata pointi pale. Kitabu cha Mwanzo ile ile sura ya 3 mstari wa 6. Eva alibeba mauti akidhani amebeba matunda. Hilo ni pointi ya kwanza. Eva alibeba mauti akidhani amebeba matunda. Angalia ule mstari wa 6. Ule mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kwa hiyo alibeba matunda akidhani, alibeba mauti akidhani amebeba matunda, akampelekea mume wake akidhani amebeba matunda, kumbe amebeba mauti ya kuua mume wake, amebeba mauti ya kuua dunia nzima. Maana wakati huo Adamu na Eva walikuwa hawajazaa mtoto. Kwa hiyo dunia yote ilikuwa kwenye viuno vya Adamu, dunia yote ilikuwa kwenye mayai ya viuno vya Eva. Kwa hiyo dunia yote ilikuwa hakuna ambaye alikuwa amezaliwa. Hata Kaini alikuwa bado, hata Habili alikuwa bado, walikuwa hawajazaliwa. Kwa hiyo angalia, anabeba mauti akidhani amebeba matunda, anampelekea mume wake. Hakujua ameenda kuangamiza, hakujua amepeleka dunia mtaroni, hakujua amepeleka laana na mikosi kwenye familia yake. Eva hakujua.